What do you say?
My lords and my fathers,
My Lord and my Father,
Michelle from South Sudan did not have
totally crippled from the wheel.
Hii video ni ya mtu yoyote ambaye ako na rafiki ambaye anaenda kwa church ya huyu mjamaa anaitwa Prophet Dr. Owuor, the mightiest prophet, my lords, my fathers, kulingana na venye wanamuita. Nimesikia mara nyingi wakimuita my lords and my fathers. Isaya 26 yake ya 13 inasema, mabwana wengi wametutawala, lakini kwa msaada wako tu tutalitaja jina lako. Kwa hivyo hawa maprophets wametokea, Dr. Owuor akiwa mmoja wao. Sasa hivi anaitwa Bwana. Anyway, tuachane na Bwana sasa, tuingie ile ambayo ni serious sana. This is serious matter. Matthew 23 verse 9. Mwokozi aliweza kuambia wanafunzi ya kwamba msimuite mtu baba hapa duniani, lakini baba yenu ni mmoja aliyeko mbinguni. Dr. Owuor kuambia washirika wake waweze kumuita baba ni jambo la kuvunja amri ya kwanza, kwa sababu amri ya kwanza inasema usiwe na miweza mingine ila mimi. Hivyo basi watu wengi wanapumbazwa na miujiza zile ambazo zinafanyika kule, wanaona kana kwamba kila kitu ambaye wanaambiwa ni sawasawa na watamuita hata baba. Anyway, sasa tuachane na hayo yote. Kuna wewe hapo ambayo wewe si wa hiyo kanisa ya huyu mzee anaitwa Dr. Owuor, ulienda huko ili uweze kupata miujiza. Isaya 8:19 inakuuliza, je, ni vizuri kuendea hao watu? Je, aya 20 inaendelea kukuuliza, waenenda kwa shuhuda, kwa sheria ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na hayo, hakika hawana asubuhi. Hivyo basi ukienda upate huko hakuna sheria na ushuhuda, ni mambo ya watu wanaitana baba, ujue hapo ni uongo na ujue hapo unafaa kutoroka. Anyway, hizi miujiza zinatendeka si kumaanisha ati kwamba ni za kweli. Ukisoma Deuteronomy 13 verse 1 to 3 ama Kumbukumbu la Torati 13 aya yake ya kwanza hadi ya 3, imeandikwa vizuri sana kwamba nabii akikuja na akufanyie miujiza na akuelekeze katika kufanya mambo mengine ambayo ni kinyume na sheria, unaambiwa kwamba huyo nabii usiweze kumsikiliza kwa sababu muumba wetu anakujaribu aone kama unampenda. Sasa watu wengi sasa hivi utapata wamevamia hapa haka ka video, hata watakaripoti, lakini ukweli ni kwamba watu wengi wameamua kumpenda mwanadamu hata kushinda kumpenda muumba wao. Anyway, tuachane na hayo. Hata Mwokozi wetu katika Mathayo 24 yake 24 alisema watatokea makristo wengi na manabii wa uongo na watatenda ishara na miujiza na wengi wengi wataweza kupotea. Kwa hivyo ishara na miujiza ambazo zinatendeka na manabii hawa zinaweza kuwa za ukweli, lakini si kumaanisha manabii wale ni wa ukweli, bali watu wameweza kudanganywa wakaingia box, sasa hivi wanamwabudu mtu. Anyway, bibi sikukuja hapa kujudge, lakini ni for awareness purposes only. Wewe kama uko na jamaa anaenda kwa hizo makanisa za miujiza sijui, anyway, hizo ma bullshit zote, share this video to them so that watakuwa assisted, at least wasome hizo verses zinaweza kuwasaidia. Anyway, kama kuna mtu ako na swali naomba aweze kuuliza na tutaweza kujibu swali lote, na mimi nitakuwa tu nakupatia maandiko usome, kwa sababu sitaweza kusoma yote hapa, ili tuweze kukamilisha haraka, video isiweze kuwa refu. Lakini kwa yule mwerevu, Ayubu 19 aya yake ya 23, laiti mambo haya yangeandikwa vitabuni ili yaweze kuwasaidia wale watu. Asanteni sana, Yahweh awabariki na awadumishe kwake.